Makala Utamaduni Wako, makala murwa kuhusu tabia, itikadi na desturi za makabila mbalimbali katika taifa letu Kenya. Utamaduni unaotuunganisha kama Wakenya kwa jumla. Usikose kuungana naye Vincent John katika makala Utamaduni Wako kila Jumamosi saa 2 usiku. Al Shifaa TV inakuwezesha.
Anindo mwalo, anindo imbo, anindo
Baada ya kuangazia mila na tamaduni za jamii ya Gikuyu, ungana nami sasa katika makala Utamaduni Wako, nikupeleke moja kwa moja na jamii ya Luo. Je, mila na tamaduni zao ni zipi na walitokea wapi?
nanindo imbo, nanindo kadimo, sunakaya, sunakangea.
Wajaluo walitoka kule, unajua Sudan, wakiteremka wakapitia hiyo Uganda. Hapa Wajaluo Babito wame rule pale Bunyoro Kitara huko Uganda, wakateremka huko wakapita kule Baluyani. Kupita hizo, ndugu yangu, haikuwa watu unapita nywe rahisi, watu wanakuattack, so inabidi mmejihami kivita, kitambo pita mmepigana. So walikuwa na mtu mmoja suja alikuwa anaitwa Lwanda Magere. Huu mtu ulikuwa ukipiga na mkuki, mwili yake ni mawe, mkuki inakunjika, hauwezi kushika nini. Sasa akateremka akapita watu mpaka afika sehemu enda Kano. Wakifika hapo Wanandi sasa wale huwa Wanandi wengi sana. Vita ilikuwa hapo kubwa sababu Wanandi walikuwa kwa hizo region. Na Wajaluo wanatafuta area ambayo iko na maji Lake Victoria ili wafanye fishing. So waliondoa wale watu walikuwa kiwere wabaki wa dominate. Kuondoa haikuwa rahisi, kwa ni vita. So Wanandi walikuwa pia wana akili, wakajua na Wajaluo walipenda wanawake wazuri warembo kutoka jadi. So wakabembeleza Lwanda Magere wakamletea msichana mrembo sana kutoka Nandi. Sasa huyo msichana mrembo Lwanda Magere akakaa naye. Siku moja Lwanda Magere akiwa mgonjwa, akaambia yule msichana, nenda pale kwa ile shadow yangu. Si unajua shadow? Akapiga shadow na nini, akakata, damu ikatoka, akapaka dawa. Lwanda Magere akapona. Yule msichana akarudi kuombea wale, kumbe yule mtu nguvu yake iko kwa shadow.
Inasemekana hata baada ya Lwanda Magere kufariki, hakuzikwa, mwili wake uligeuka jiwe ambalo wapiganaji walishinda vita kwa kupaka vifaa vyao vya vita kwenye jiwe hilo.
Baada ya Lwanda Magere kufa, hakuzikwa, hiyo mwili yake iligeuka mawe. Vita ilikuwa ikiendelea, watu wanaenda kupaka silaha zao kwa hiyo mawe, wanashinda vita. Wakatoka wanaume kama kina Gor Mako Gada wako wataingia na sasa ndaa pia vita walikuwa wanachanganya na hizi mambo za kichawi ama mambo za madawa zao za kienyeji. Hizo vita kulikuwa na mama anaimba kusifu wewe ambao ni shujaa. Na sasa ndio nyimbo kama hizi ilikuwa watu wanapiga vitu. Tulikuwa na nyimbo za kusifu mashujaa wetu kwa kivita. Mjaluo kutoka jadi hata kutoka kitambo aliamini kama diplomacy cannot work, use force. So waliamini sana, ndio unaona hii wanatumia mawe mpaka leo. Mjaluo hata ukipigana, ukipiga unachapwa. Yule akupiga mwenzake anapaa chakula nyingi, huyu ndio mwanaume. So sheria za Kijaluo iliamini sana mambo ya kutumia nguvu, na watu walipenda mtu mwerevu alikuwa anakuuzwa sana.
Katika jamii ya Luo, baada ya siku 40 za mtoto kuzaliwa, angetolewa nje, lakini kabla ya kutolewa, babuye mjukuu angepewa fursa ya kutangaza siku hiyo maalum ya kuadhimisha sherehe hiyo. Kinyume na mila zingine, samaki na kuku ndio kitoweo kikubwa katika karamu hiyo.
Kutoka kwa mtoto akifika siku 40, mtoto alikuwa anatolewa. Kabla hajatolewa, mzee wangu kama ako na wazazi wake alikuwa anaenda mzee wake babake alikuwa anaenda kusema nataka kutoa mjukuu wangu siku fulani tarehe fulani. So hapo palikuwa panatengenezwa pombe busaa, kama kuchinja walikuwa wanachinja makuku, na tulikuwa hatuchinji ng'ombe, tulikuwa tunakula samaki, samaki sana sana na kuku.
Jamii ya Luo ilikuwa ikiwezesha wana wao wakiwa na umri wa kuanzia miaka 14. Mtoto wa kike angepelekewa ng'ombe 12 na mbuzi kama mahari. Mtoto wa kiume alipochumbia, wazazi wake wangeenda hadi familia ya msichana.
Nilipelekewa ng'ombe kwetu kabla sijatoka kuenda kuolewa. Nikatolewa kwetu na wasichana. Kutolewa kwetu na wasichana inaitwa terokuon. Kuna akifika miaka 14, huyu mtoto ametosha, kama ni msichana pia ametosha kwenda kuolewa, atafanyiwa vile vile nilikuwa nimefanyiwa. Na kama ni mvulana vile vile pia Analeta maneno kwamba amepata msichana wa fulani. So wazazi hawa sisi tunaenda kwa wao huyo msichana kwenda kuongea, ndio yule msichana huyu mtoto pia aowe. Alafu Wajaluo walikuwa wanapeleka mali mingi, ng'ombe kama ng'ombe 12 na mbuzi, ndio msichana aolewe.
Ungetaka kuoa katika jamii ya Luo, basi ungefaa kumwoa mwanamke unayemzidi umri na mwaka mmoja, na mahari yangeongezeka iwapo msichana angepatikana bado hajapoteza ubikra.
Mjaluo anaoa bibi yule amemshinda na mwaka.
Virginity was very important hapo kwa ndoa. Wewe ulikuwa unaweka na mwanaume pale, mnapewa ngozi nyeupe ya kondoo ama mbuzi. Ukifanya naye ile matendo ya mama na baba, ikipatikana damu ilitoka, ng'ombe inaongezeka za kupeleka mahari. Damu isipotoka, huyu msichana sasa weka X. So virginity was very important in that culture. Na waliongeza tena mila nyingine, ukishapenda msichana wa mtu, wewe kijana mnaweka mfanye wrestling na huyu msichana, akikuangusha chini hautamuoa. Sababu mila ya Kijaluo hakuruhusu bibi apige bwana.
Sunakaya, sunakaya.
Msimu wa mavuno, nyimbo zingerindima kama ishara ya kusherekea mavuno. Waluo walikuwa wakulima wa mtama, kunde, pojo na hata pia walikuwa wafugaji ng'ombe, mbuzi, kondoo na punda.
Sunaka ngwe asuna ge maugo.
Hiyo tulikuwa tunaimba wakati wa kama hii, wakati wa chakula, wakati wa mama wameshiba, watoto wameshiba, wanaume wameenda kutafuta wanyama kwenye bush. Sisi tulikuwa hatuna mahindi, tulikuwa tunalima mtama. Mtama, tulikuwa tunalima mtama na kunde na pojo. Hatukuwa tunalima maragwe.
Pia tulikuwa wafugaji pia, ikiwemo ng'ombe, mbuzi, kondoo mpaka na punda. Maziwa ya ng'ombe ilikuwa muhimu sana, sababu hata mafuta yake nilikuwa natumia kukaranga na hata kupaka mwili. Hii mafuta ya kizungu ilikuwa hakuna.
Ukitaka kujua utamu wa samaki nenda Victoria. Kulingana na Mama Josephine Wangira, nyama haikuwa kitoweo pendwa, bali samaki na mboga, vilevile kuku, ila kwa mwanaume pekee.
Na Mjaluo sana sana alikuwa hakuli, tulikuwa tuna nyama, tulikuwa tunakula samaki na mboga. Samaki tulikuwa tunavua sana sana, na mboga tulikuwa tunalima.
Wamama walikuwa kuli kuku. Kuku ilikuwa ni chakula ya wanaume peke yake. Wamama hata mkienda ugenini, mama alikuwa kazi yake ni kukula samaki. Wanaume ndo anakula ku. Mama akishapika yeye anawachia wanaume. Mjaluo alikuwa akuli vitu kama panyabuku. Na wanyama wengine fani fani watu anakula, Mjaluo alikuwa akuli. Sasa siku hizi Wajaluo wa kisasa wengine naona anatakula panyabuku, wanakula burukenge sababu wamewacha mila. Na nyinyi Waswahili wanasema mwacha mila ni mtumwa.
Kutokuwepo hospitali hapo zamani haingewazuia Waluo kupata tiba, kwani mtu angeng'olewa meno sita hata anapokuwa mahututi apate fursa ya kupewa dawa, na hali yao ya kuamini miti sana iliwapelekea wao kuwa werevu.
Kwa nini Mjaluo alikuwa anatolewa meno sita? Kitambo tulikuwa tuna hospitali. Meno sita walikuwa wanatolewa kwa sababu mtu anaweza kuwa mgonjwa mahututi na aweze kupewa dawa. Ndio sababu ya kutoa meno sita, ili hata kama ako mahututi, dawa ile ikiswagwa swagwa, ikibondwa bondwa iwekwe, atafinyiwa kwa mdomo na itapita.
Mjaluo aliamini miti sana, sababu miti utafiti imefanywa inaongeza intelligence kwa brain ya mtu. Wajaluo wa kwanza ambao walikuwa wanashinda hata Kenya hapo kwa mtihani walikuwa wanatoka kwa chief moja anaitwa Dera Kang. Walipanda miti nyingi sana. Na tangu watu waanze kukata miti siku za jua Wajaluo na kabila mengine wako sawa, hakuna Wajaluo ni werevu kushinda wengine.
Wakati wa shida au majanga, jamii hiyo ya Luo iliabudu Mungu wao haswa katika milima na maeneo mengine matakatifu ambapo watu walienda kumuomba Mungu.
Ilikuwa ni Mungu aonekane, lakini walimpa jina, alikuwa anaitwa Bongo Nyakalage. Na wakienda kwa wanaamini huyu Mungu alikuwa anaishi sehemu za mountain ama sehemu ambayo iko isolated. Na walikuwa wakienda kuabudu kama hapo mvua inaanza. For example, wanaabudu kuabudu haikuwa kama siku hizi hata kuna siku ya kuabudu. Walikuwa wanaabudu kama kuna shida, labda watu wanakufa kwa wingi kama ile wakati ya corona, ama mvua imekataa kuja kama juzi na mvua ilikataa. Na mimi nilipelekwa na babu yangu kama nikiwa mtoto mdogo, mvua ilituanze hapo, ili walijenga nyumba kama hizi hapo karibu na sehemu, Tulikaa kwa hiyo nyumba, mvua ikiisha tukaenda nyumbani. So Wajaluo walikuwa wanaabudu Mungu ambao wanaitwa Bongo Nyakalaga, na waliamini shrine places kama hizo mountains sana sana. Kwa kila area walikuwa na milima yao wanaenda kuabudu Mungu yao.
Swala la mapambo na mavazi lilitofautiana kijinsia.
Wajaluo hata kutoka kitambo wanawake walikuwa hawavai sawa na wanaume. For example, mwanamke alikuwa anafunga hata ngozi ya mnyama kwa kichwa, mwanaume anaacha tu kichwa hivyo, anaweza kuwa rasta sababu kunyoa ilikuwa bado hakuna.
Heshima na nidhamu ni jambo ambalo lilipewa kipaumbele zaidi, mdogo kumheshimu mkubwa, na mtu hangeruhusiwa kula chakula kwa jirani ambacho kimetoka kwao kama msaada, ilionekana kama mwiko.
Mimi wakati nimekuwa sasa nimekuwa mzee, hata mtu mkubwa alikuwa ingia hata kwa gari nimelipa, nasimama mtu mkubwa anakaa.
Upande wa mama, Wajaluo walikuwa hatukai kwa viti. Wanaume ndio walikuwa wanakaa kwa viti. Wajaluo walikuwa wanakaa chini, vile unaona hawa wamama wamekaa chini.
Watoto hawezi keti kwa kiti, wazee wanakaa. Hiyo ni mila ilitoka hapo tangu jadi, ambao sasa naona maybe the mixing of culture inaondoa vitu kama hivyo. Lakini discipline ilikuwa ni amana sana. Na pia kuna story ilikuwa naambiwa ambapo ni culturally zilikuwa ziko zinasikia watu. Unaambiwa chakula kitoka hapa kwetu imeenda kusaidia familia fulani, wewe ukienda kukula huko nyumba yenu, sababu ilikuwa ni ya nyasi kama hizi, nyumba yenu atachoma na ndege moja enda uchinjwa. Hiyo was a very brief language of kusikia mtoto anakula, kuna shortage ya chakula, watoto walikuwa wanapenda kwenda kula kwa jirani na acha kula hapa kwao. So ni ku minimize ile exploitation. Nyingine ilikuwa naambiwa ukiweka mkono chini, watu walikuwa wanakula kama kikundi. Ukiweka mkono chini wakati wanakula kama hii githeri, wewe unaambia matiti ya mama yako itakatika. It's not true, lakini njia moja kwambia mtoto hii atazaa weke watu tena nini mchanga kwa chakula. Hizo discipline zilikuwa sana.
Baada ya simulizi hiyo, nami nikawa na hamu ya kuingia na kujionea jinsi nyumba ya Luo ilivyokuwa ndani.
Hii nyumba ya Kijaluo ilikuwa inakaa tu round hivi. Ilikuwa haikatwi, haina mkato. Na hii ndio ilikuwa kitanda ya baba na mama, na ilikuwa inawekwa hii ngozi, ndio ilikuwa ni matandiko. Kwanza ukishaweka hii jamvi, alafu unaweka hii ngozi. Ngozi ilikuwa inatandikwa, alafu nyingine ilikuwa ni ya kufunika. So hakukuwa na blanketi. So kwa hivyo hii ni kitanda. Na kitanda hii ni ya miti miti, ndio ilikuwa kitambo. Hii ni tunaita osera. Osera ni osera ya kufunika makuku na vifaranga vyake, ili paka hata panya ikija haiwezi kaingia ndani ikakula. Then hii tulikuwa tunaita chieno, na ni kwa sababu tulikuwa tuna kabati, so vitu vyetu tulikuwa tunazihang. Chieno ni nguo ya Kijaluo ya kitambo, watu wa kitambo. Ilikuwa inawekwa tu hapa, ukienda saa ile unaenda kukutana na mtu kama anakuja, alafu unazungusha inakuja hivi. Mtama ukishaleta sasa ndio
Jiwe hili lilitumika kutilia makali wakati wa kusaga mtama, na hii ndiyo iliyokuwa kata na chungu cha kuchotea maji.
Hii ni niko na kitu ya kusaga mtama kule nje. So ile kama haina makali, hii ndio unapiga piga iwe na makali, so inaitwa nyatieng. Hii ni hagulu. Hagulu hii ilikuwa inafanya mambo mengi. Hii inaitwa kata. Ukitaka kwenda kwa mto unabeba hii na hii unaweka kwa kichwa. Unaweka kwa kichwa hivi umeenda kwa mto. Lazima mpaka uwe na, kama uko na hii higla, mpaka uwe na hii agwata hii. Hii ndio ya kuchota maji kwa mto na kuweka hapa. Vile vile hii ni hudheru. Hudheru kwa Kijaluo, kwa Kiswahili ni uteo, kwa Kijaluo ni udheru. Ndio vitu vyetu kuweka hata githeri kisha hiva inawekwa hapa. So hii ni mtama. Mtama hii imetoka shambani, haijapigwa pigwa. Ikitoka shambani inawekwa hapa, inapelekwa nje, inaanikwa, inapigwa pigwa. Vile vile ikishapigwa pigwa ndio inakuja inafanya hivi. Ndio tunapata unga. Hii hatujaweka mavi ya ng'ombe, lakini hii imewekwa mavi ya ng'ombe. Odheru inatengenezwa na zile hizi miti ndogo ndogo zinatolewa kwa shamba.
Licha ya jamii hiyo kusema nyama haikuwekelewa sana, bado walikuwa na chombo hichi ambacho kilitumika kuwekea maziwa na sima ingewekwa kwa chombo hiki almaarufu aduda. Kilitumika kuvuna mazao shambani.
Na hii ndio kwenda sokoni, ile inaitwa aduda.
Hii ilikuwa ni ya kubeba maziwa, hii pia ni kata kama vile vile. Hii ni ya kuweka nyoyo ama sima, tulikuwa kuna sahani. Then hii ndio ya kwenda kutoa chakula kwa shamba na kuleta ndani ya boma. Hii ni hii makasi ya kukata nyasi ya kufunika, ya kuweka kwa nyumba. Hizi ni vitu vyote za sherehe, watu wakitaka kudance. Alafu na hizi pia. Alafu sasa hii ndio sisal howalo ya wamama kudance. Kudance nao kama kuna sherehe, kuna nini ina dance. Alafu na hii njele. Kulikuwa kuna viti. Wamama walikuwa wanakaa kwa hii. Wale wamama kama first wife anakaa kwa hii, baba anakaa hapa, ndio baadaye vijana wengine, watu wengine wanakaa hapa. Tukija hapa, hii ni kendo. Hii ni yetu tulikuwa tunapika na kuni. Nikitaka kuwasha moto natumia hii inaitwa furu. Nafanya moto inawaka. Instead of siwezi kuinama kwa sababu mimi ni mama mzee. So hii ndio nini yetu ya kupika samaki. Lakini ukiweka kwa hapa panya haifiki. Panya haifiki ama panya. So tulikuwa tunaweka chakula yetu hapo.
Maiti au mwenda zake alipewa heshima, na angekufa mwanaume basi moto ungewashwa kwa siku 4, na angefariki mwanamke basi wangeukoka moto kwa siku 3 kama ishara ya kuomboleza.
Mtu akifa tuliheshimu maiti sana, sababu maiti ilikuwa anasindikizwa. Akizazikwa kuna mila ambayo anafuatilia watu. Kama ni mwanaume, watu watashinda hapo siku na mchana wakiwasha moto siku 4, na kama ni mwanamke ni siku 3. Na baada hapo kuna mila ilikuwa anafuatilia ndio uende kulala kwa nyumba baada ya kulala nje hizo siku zote. Baada hiyo kwa muda kidogo kulikuwa na kitu inaitwa teruburu, ambao waliamini hii ni njia nyingine ya kufukuza ile shetani ambao alitoa huu mtu. Tuliamini binadamu hakufi hivi hivi, kuna mashetani ambao anaua mtu na anafukuzwa kwa boma ndio isije akaua tena wengine. Unaonaga Raila akienda kwa matanga mara nyingi anasema joi joi, ile ni part of the mila. Watu wanabidi amini the spirit of the dead is still hovering around. So nyinyi mnaonaga Raila fanya joi joi, mnashangaa anafukuza hizo spirit.
Wanasema Waswahili siku zote, gonga gogo usikie mlio wake. Nami niligonga nikapata uhondo kamili kuhusu jamii ya Luo. Usikose kuungana nami kwenye makala yajayo, Utamaduni Wako.
Mundu ula utia mila yake ni mundu withia atiite nzia. Mwacha mila ni mtumwa. Kwa hivyo lazima hata kama kutakuwa namna gani tufuatilie mila zetu tusije tukapotea.
Usikose kuungana naye Vincent John katika makala Utamaduni Wako kila Jumamosi saa 2 usiku. Al Shifaa TV inakuwezesha.